Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana. Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Said Issa. Mheshimiwa Jumanne Miraji Mtaturu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi nafasi kuwa sehemu ya kutoa maoni ya mabadiliko tunayoyafanya. Mheshimiwa Spika, kwa zaidi ya miongo mitatu tumekuwa tukipambana na haki za wanawake katika uongozi. Na tumesema mara nyingi na wakati mwingine ndugu zetu wanaume walikuwa hawatuelewi. Nimeweka hii kama utangulizi Mheshimiwa Spika kwa sababu tunafahamu mwanamke akiwa kiongozi anaweza kusimamia kitu kikawa sawasawa. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tuna rais mwanamke, lakini tuna spika wa pili mwanamke, tuna katibu mkuu wa bunge kwa mara ya kwanza mwanamke. Mheshimiwa Spika, tuna katibu mkuu kiongozi Zanzibar kwa mara ya kwanza mwanamke. Ninasema haya kwa sababu rais ambaye ni mwanamke angalau ameonyesha jitihada ya kuanzisha mchakato huu angalau tuweze kuzungumza. Hii ni dalili tosha ya kuonesha kwamba wanawake tunaweza, japokuwa pembeni wanaume tunao wakitusaidia. Mheshimiwa Spika, ninaomba nitaongelea vyama vya siasa kwenye sheria ya vyama vya siasa. Kwa utangulizi niliyoutoa, iende ikalazimishe kwenye kila chama cha siasa katika nafasi zile kubwa tatu, kwa maana ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti au katibu, lazima mwanamke awepo katika uongozi huo. Tunafahamu kuna vyama vimefanikiwa. Nafahamu ACT ina mwanamke katika ile tatu bora, ninafahamu CCM ina mwanamke katika ule uongozi. Lakini Mheshimiwa Spika, mwenyekiti wa CCM ameingia kwa sababu ni rais na katiba yenu inasema hivyo. Lakini vyama vya siasa ikaweke sheria ya kulazimisha katika nafasi tatu bora lazima mwanamke awepo. Kama ni watakuwa wote watatu sawa, lakini asikosekane hata mmoja. Ninaomba ikawe hivyo. Nimesema hapo mwanzo, wanawake wakiamua kufanya jambo wanafanya vizuri kwa taifa lao ili lisimame. Mheshimiwa Spika, wenzangu wamezungumza hapa mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Katiba yetu inasema katika ile ibara ya 81 ikizungumzia juu ya viti maalum vya ubunge pamoja na madiwani. Na sisi Mheshimiwa Spika, unafahamu tumesaini Maputo Protocol tukitaka wanawake waingie katika vyombo vya maamuzi. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la unyanyasaji limekuwa kubwa sana, na tunalizungumza hili kama wanawake tunaotunga sheria sasa. Ametoka kuzungumza Mheshimiwa Keisha hapa. Wanawake wanapogombea, kwanza ni lazima mazingira yawe rafiki kwa wanawake kutamani kugombea. Haiwezekani mnakuwa na majeshi ya polisi kwenye mikutano ya hadhara na vitu kama hivyo. Nafikiri tunapotunga sheria hizi zikaweke kanuni ambazo zitaondoa watu wengine wataogopa kwenda kugombea kama wanawake. Lakini pamoja na haya, Mheshimiwa Spika, lugha za unyanyasaji, amesema mamangu hapo kwa huruma sana, Mama Kilango, kwamba tunakuwa tunagombea kama wanawake, unabambikiwa maneno, unabambikiwa majina yasiyofaa, na mwisho wa siku wanawake wanaokuwa nyuma yetu, manake sisi kama viongozi lazima tumente wasichana wadogo waingie kwenye uongozi. Lakini sasa wakishaona mama kama Mama Kilango katukanwa, mimi mwenyewe Mheshimiwa Spika nilitukanwa. Mheshimiwa Spika, mimi niliambiwa nina nyonyo moja. Nakwambia, na waliyesema hao ni viongozi. Lakini sikujali kwa sababu mimi ninasaidiwa na familia yangu. Leo hii Mheshimiwa Spika, mimi siji huku bungeni kunyonyesha. Tumekuja kufanya kazi ya wananchi. Sasa maneno machafu kwenye chaguzi yawekewe msisitizo mkali wa kuwakataza wanawake kuweza kunyanyaswa. Mheshimiwa Spika, tunaamini tume ikaweke kanuni. Kwanza, wanawake wanapochaguliwa kwenye majimbo kwamba ni lazima majimbo yawe na wanawake wa kutosha, na tuanzie kwa 30%. Tukipata wanawake wanaogombea kwenye majimbo angalau 30% tukajumlisha na viti maalum, basi ile azma ya Mheshimiwa Rais ya kufika 50 kwa 50 tutaifikia. Lakini pamoja na hayo, wanawake wenzangu mnaochaguliwa, hatuchagui namba.
Tunachagua quality ya wanawake. Swala sio tu kuwa na namba kubwa, lakini wanawake wanaojitambua, wanawake wanaweza kufanya kazi kwa umakini na uweledi. Hao ndio tunawataka kwenye kata, kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye jimbo na hata kwa urais, kwa sababu ni wanawake bora na wala sio sababu ya uwanamke wake. Mheshimiwa Spika, tunahitaji kubadilisha sheria zetu na kuhakikisha tunawasaidia wanawake. Lakini Mheshimiwa Spika, kifungu cha 74 kinazungumzia jinsi ya kutumia vyombo vya habari nyakati za chaguzi. Tuna wenzetu wenye mahitaji maalum wanaotumia nukta nundu, wanaotumia fimbo na vitu kama hivyo, na vyombo vya habari vihakikishe vinawapa wepesi wa kuweza kutambulikana wakati wanataka kugombea. Kwa hiyo mimi ninaomba Mheshimiwa Spika, na ninashukuru na ninampongeza Mheshimiwa Rais kwa hii hatua aliyoichukua, angalau tunazungumzia machozi tuliyokuwa tukialilia kwa muda mrefu, leo tunaweza kuyazungumza. Mheshimiwa Spika, ninaomba tunapoendelea na mijadala hii tuhakikishe haki ya mwanamke na wanaume. Wengine wamesema tukiwaacha kwa mbali tutakuwa tufanye sahihi, lakini mwisho wa siku ninaomba msisitizo katika haki ya wanawake kuto kusemwa vibaya, kuto kutishiwa, kuto kuwekewa sheria ambazo ni kandamizi zinashindwa kuwafanya wao waweze kugombea kwa wepesi. Baada ya kusema haya, nami ninaunga hoja mkono huu kwa mara ya kwanza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.